Mzuri, habari ya siku kadhaa zilizopita. Tunaamini unaendelea vizuri na Mungu anaendelea kukutunza. Tumefurahi sana kuwa pamoja nawe leo tena. Lusajo, hebu msalimie rafiki yetu, mwambie hi.
Hai,
Habari rafiki.
Habari.
Haya, sasa kwanza rafiki yetu mzuri, utuwie radhi, somo letu halikuweza kukufikia kwa wakati kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, hivyo imetulazimu kulirudia kwa ajili yako. Somo letu linasemaje?
Msaidizi wa
Msaidizi wa Baba. Na fungu la kuhariri linasemaje?
Hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake.
Mithali ngapi?
Mithali 20 mstari wa 11.
Vizuri. Hebu niambie, huyu msaidizi wa baba alikuwa ni nani?
Ni Yesu.
Yesu. Alikuwa anamsaidia nani? Baba yake alikuwa anaitwa nani?
Yusufu.
Yusufu. Na Yusufu alikuwa anafanya kazi gani?
Ya useremala.
Ya useremala. Waseremala wanafanya kazi gani? Wanatengeneza nini?
Wanatengeneza vitu.
Kama nini?
Kama meza.
Meza, sawa.
Kama nyumba.
Nyumba. Kwenye kitu gani hasa kwenye nyumba? Madirisha, si ndio eh? Madirisha na nini?
Madirisha kwenye nyumba.
Na nini? Na milango.
Na milango.
Na viti.
Na viti.
Na kabati.
Na kabati.
Vitanda.
Vitanda.
Stuli.
Stuli.
Hivyo ndivyo vitu ambavyo.
Meza.
Sawa.
Showcase, kabati.
Sawa sawa. Uko sahihi kabisa. Hivyo ndio vitu ambavyo fundi seremala anatengeneza. Umesikia mtoto mzuri eh? Lakini pia Yusufu alikuwa anatengeneza vifaa.
Wala miti na majani haitengenezwi na mbao.
Sawa, miti inatengeneza mbao. Sawa?
Miti inatengeneza mbao.
Mbao ndio miti inatupatia mbao. Alafu tukipata mbao ndo tunaenda tunatengeneza meza, stuli, viti na vitu vingine. Lakini pia Yusufu alikuwa anatengeneza vifaa kama nyundo. Vile vifaa alikuwa anachukua mti, anauchonga vizuri, anauchonga vizuri, anauchonga vizuri. Kwenye ncha anapachika jiwe kubwa, alafu inakuwa nyundo, anapiga misumari kwenye mbao, ya kupigia misumari kwenye mbao. Ile nyundo. Takuonyesha nyundo baadaye kidogo, mtoto mzuri. Lakini pia Yusufu alitengeneza vifaa vikubwa zaidi. Vifaa kama nini Lusajo? Kama kile cha kulimia tena kinaitwaje? Ile anayofungwa kwenye punda inaitwaje ile?
Plau.
Plau. Mtoto mzuri, sio pilau ile anayokupikia mama nyumbani, ni plau. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anatengeneza kifaa kama hicho cha kulimia. Kinafungwa kwenye punda au kwenye ng'ombe, alafu ng'ombe au punda analima. Kwa hiyo Yusufu sasa akaanza kumfundisha mtoto Yesu taratibu kushika vifaa vile vya kutengenezea vitu tulivyovitaja: meza, kabati, stuli. Mwanzoni Yesu alikuwa anatetemeka, maana mikono haijazoea, mdogo, haina nguvu. Baba anamwambia shika mbao kwa nguvu. Anatetemeka, anashindwa. Lakini baadaye Yesu akawa na msuli mkubwa, anaweza kushika mbao vizuri, anaweza kushika msumeno vizuri, anakata mbao kwa nguvu. Akikata anaweza kupiga misumari na nyundo. Gonga misumari, anagonga, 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 anagonga kwa nguvu kabisa, kwa sababu mkono ulikuwa una nguvu. Hem, tengeneza msuli Lusajo, kama msuli wa Yesu. Fanya hivi kwa nguvu kabisa, ana msuli mkubwa kabisa. Unaweza kufanya Fanya sana.
Nimefanya kidogo.
Unaweza kufanya kazi.
Nikifanya kidogo hivi mkono unatikisika.
Ukifanya hivi ndio utikisiki. Hebu fanya hivi. Unaona kama mama Lusajo amefanya hivi. Ehe. Sasa Yesu alijifunza kutumia vifaa vingi kule kwenye karakana. Hebu nitajie kifaa unachokifahamu cha kutengenezea vitu vya stuli na meza na kitanda. Kama nini? Nitajie. Kama nini?
Kama msumeno.
Kifaa kingine? Nyundo.
Nyundo.
Bisibisi.
Bisibisi.
Patasi. Inatoboa mbao eh? Patasi, randa. Hivyo ni vifaa ambavyo Yusufu alikuwa amemfundisha Yesu kuvitumia. Kwa hiyo Yesu akawa amejifunza kutumia vile vifaa vyote. Vile vifaa vilikuwa ni vyenye hatari, maana vilikuwa vina ncha kali.
Kifaa kama bisibisi au patasi au msumeno, nyundo, ikikupiga kidole unaumia. Patasi kikuchoma damu inatoka. Kwa hiyo Yesu alikuwa anavishika vile vifaa kwa uangalifu mkubwa, alikuwa hadondoshi dondoshi. Alafu akimaliza kuvitumia anajua mahali vinapokaa vyote kwa utaratibu. Kila kifaa anakiweka mahali pake. Sio kesho akija anaanza kuuliza, sijui msumeno niliweka wapi? Anamaliza kazi zake zote, anaweka vifaa mahali sahihi ili kesho akija asianze kuvitafuta. Alafu akimaliza alikuwa anafanya nini?
Anavitunza.
Anavitunza. Alafu anafanya nini? Anafagia. Anafagia ile ofisi yote. Mtoto, unajua mbao zinavyokuwa na vumbi, maranda yanadondoka chini. Yesu anafagia yote. Akiondoka anaacha ofisi safi. Akifika nyumbani kama mama hajamaliza shughuli zake, anamsaidia pia. Kama vyombo vilikuwa vijaoshwa, anaosha. Anamsaidia mamake kuandaa chakula pia. Si unakumbuka somo lililopita tulisema alikuwa anamsaidia mamake kuandaa chakula cha Sabato? Ndio. Alikuwa akifanya hivyo hata sasa. Na wewe rafiki yetu nzuri, unaweza ukafanya kazi ndogo ndogo za pale nyumbani. Lusajo, wewe unaweza kufanya kazi gani nyumbani?
Kuosha vyombo.
Kuosha vyombo. Nyingine.
Kuvaa viatu na kuosha vyombo.
Ehe, nyingine.
Kuwapelekea kuku chakula.
Vizuri, nyingine. Kumwagilia.
Kumwagilia.
Ehe.
Afu na nani bafuni unafanya nini?
Unavuta maji, unasafisha maji kule bafuni, eh? Unaweza kusafisha hata leso yako pia, si ndio? Bila shaka hata wewe mtoto mzuri unaweza kusafisha soksi zako za shule. Huko unakuwa msaidizi mwema wa mama na baba pale nyumbani. Kuna watoto ambao wakila chakula anaacha sahani hapo hapo. Ukimaliza kula unamshukuru mama, unaondoa chombo chako, unakipeleka mahali sahihi. Ukitoka shule usitupe begi lako huko, mara viatu kule, mara soksi kule. Hapana, vitunze mahali salama na sahihi ili usivitafute tena wakati mwingine. Ukienda shule tunza penseli zako. Usiseme nyumbani kila siku, mama, nimepoteza penseli yangu, wameniibia. Yesu alikuwa anatunza vitu vyake vizuri anavyofanyia kazi. Ukitoka kucheza na magari yako na midoli, usiache nje hapo unasema, mama, wameniibia mdoli wangu. Kumbe uliwacha huko barabarani ukaibiwa. Yesu ametufundisha kwamba tunaweza kutunza vifaa vyetu vizuri, tunaweza kuviweka mahali sahihi ili tusihangaike kuvitafuta tena. Bila shaka umeelewa somo hili, na naamini ya kwamba utaanza kufanya kazi nzuri huko nyumbani ukimsaidia mama na baba kulingana na vile unavyoweza kuvifanya. Mungu akubariki hata wakati mwingine.